Aya, MCA kutoka Kajiado, watu kutoka Narok, watu kutoka Bungoma, mwingine kutoka Nyamira, mwingine kutoka Busia, wengine kutoka Kitui. Asanteni sana. Thank you very much my members of County Assembly. Na kutoka huyu anatoka Sugoi. Na wewe mtu ya Sugoi sijui kwa nini mlituletea mtu mbaya namna hiyo. Asante sana. Thank you very much. Wapi nduru ya MCAs wetu? Hawa ni jeshi yetu ya mashinani na wamefanya kazi mzuri sana sana sana. Niko na speaker kutoka Nyeri, kutoka Nyandarua, any speaker who is here. This is your opportunity. Kwa niaba yenu speaker hapa aje awakaribishe. Namba moja, mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya kwanza. Very quickly Gichuhi, just
Your Excellencies, ambayo mko hapa mkiongozwa na His Excellency the Second Deputy President and your spouse, viongozi wote na marafiki zote wote ambao wamefika hapa. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wamunyoro eh. Wamunyoro ah. Wamunyoro eh. Wamunyoro ah. Kwa majina yangu ni James Gichuhi Mwangi, Speaker wa County Assembly of Nyeri. Before niseme jambo moja, nitamwalika Speaker wa Nyandarua aseme kitu.
Asante sana. Mimi naitwa Wachira Waiganjo, Speaker wa Nyandarua. Ningetaka kusema hapa ni table room ya Rigathi Gachagua, Nyandarua ndio bedroom. Na sisi kama viongozi wa County Assembly tumekataa kuuziwa uoga. Nataka Kasongo aende nyumbani. Can as many as of that opinion say aye? Ameenda, si ndio? So sasa tungoje 2027. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana, protocol zote zikifuatwa. Kwa majina naitwa Douglas Mbilu, spika wa bunge ya Makueni. Tumefika huku leo Wamunyoro na tumependa Wamunyoro tukiongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mnataka waungane wafanye kazi pamoja? Basi mimi kama second term speaker siwezi kuacha hii mkutano yote hii mbunge hii kabla kuweka swali. Niweke swali? Are you ready to vote? Will as many as of the opinion that Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi and Linturi work together to form the next government, say aye. Understanding order number 1, the ayes have it. There is no need for any question. Thank you.
Asanteni sana. I'm very sure today kuna mtu anatazama runinga na amekaa na tissue paper. Si mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Nani huyo? Kasongo must. Kasongo must. Lazima Kasongo akue tamu mmoja peke yake. Sisi zote tunataka kuona hawa viongozi wote waungane na 2027 tukuwe na kiongozi mmoja. Tumekubali hiyo? Will as many as of that opinion say aye? The ayes have it.
Asante sana. Huyu ni Mheshimiwa Joel Kairu, alikuwa speaker wa Nakuru. Wapi makofi yake?
Asante sana. Si afadhali nisalamiane pia mimi kama wale wengine. Unajua, once a speaker always a speaker, tunaitangwa emeritus. Kwanza niseme nashukuru sana Mheshimiwa Deputy President of the People na Mama Dorcas. Umesema hii nyumba iko open. Si amesema hivyo? Lakini nataka nimwambie kuna wenye wamekuwa wakiweka gates. Mimi niko hapa leo courtesy ya His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Ndiye aliniambia nimsindikishe nimlete hapa.
Mimi ni mtoto wa hii nyumba, lakini kuna wale wameweka gate kwa hii nyumba. Kwa hivyo Methu, ujue kuna wale na kazia wengine pale nje. Mimi nataka kusema nina furaha sana kuona hawa viongozi wote wameshikana hivi. Na ombi langu ni moja, tusishikane hivi kufika pale mwisho tuachane. Ninaomba tu tukae kitu kimoja mpaka mwisho. Wangapi wanasema tukae kitu moja mpaka mwisho? Are as many as that opinion say aye. There's no contrary opinion. Thank you so much. God bless you.
Asante sana. Unasikia maspika tu wanaweka maswali, kila mtu anasema ai. Na uzuri nyinyi mnajibu sawa sawa. Na mimi nasikia mkipandisha sauti huko State House, chai inaonja mwarobaini. Akionja chai anasikia ni kama mwarobaini anakunywa. Na ile message ambayo umepata kutoka kwa wananchi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Justin Muturi, Mheshimiwa Linturi, nyinyi wote ambao mko hapa, mfanye mikutano, mfanye conference, muende mbele, muende nyuma, muende juu, muende chini, muende kando, muende kando. Tumesema William Ruto lazima awe one term president. Kwa hivyo nikisema harambee unasema one term harambee. Hapana, lazima mseme mpaka hii watu wako kwa hema wajue sisi hapana mchezo. Harambee! Harambee! Aende asiende. Wapi former members of parliament ambao tuko nao hapa? Tafadhali kwa haraka sana. Mara ya kwanza, mara ya pili.
Okana ota itũra iria inene rĩa Nineve iria matũmanire ũkiuga nĩũkũmanina makĩrĩra makĩrĩra Ngai Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra makĩrĩra.
Asanteni sana kwa sababu sisi wote tumefika hapa na kwa sababu sisi wote hatuwezi kuzungumza, mtanikubalisha tukiwataja majina kwa sababu hizi constituency yenu mtakubali? Kwa sababu mimi ninawajua, si namna hiyo? Na sini atasema maybe then kwa niaba yenu. Sorry. Sorry. Haya, Wafula wa Munyinyi basi ataongea kwa niaba yenu nyinyi wote kwa sababu imesemekana. So na mama Masimba atasema kwa niaba ya wengine. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kabando wa Kabando, mbunge wa zamani wa Mukurweini na rafiki ya Martha Karua wa siku nyingi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wainaina wa Njagu, mbunge wa zamani wa Thika na aliomba kiti ya gavana huko Thika. Sorry, na gutiri kaunti ĩtagwo Thika, ni kaunti ya Kiambu, kaunti ya Kiambu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Matthew Rempuker kutoka Laikipia North. Huyu alikuwa anafungwa, anafunguliwa, anafungwa tena, anafunguliwa, anafungwa, anafunguliwa, akifungwa, anafunguliwa, akifungwa tena, anafunguliwa tena. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mercy Gakuya, mbunge wa kutoka huko Kasarani. Na hii watu yote ni wa chama ya Wamunyoro, ni mzuri niwaeleze hivyo. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kiai High Flyer, mbunge wa zamani wa Mukurweini. Asante sana. Huyu anaitwa Munene wa Mbugu, former member of parliament for Kirinyaga Central.